Yes, bado nipo kwenye uwanja wa soka, uwanja wa michezo ndani ya Bongo. Ni wale wale mahasimu wawili ndani ya ligi kuu NBC Premier League 2023 2024. Ni yule yule muuaji katili, yani mashine ya magoli Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Abdallah wa Azam FC. Hawa wapo kwenye vita kali ya kuwania kiatu cha ufungaji bora ndani ya ligi kuu. Kabla ya mechi ya jana, Feisal Salum alikuwa anaongoza kwa goli moja ambapo alikuwa na magoli 16 wakati mpinzani wake alikuwa na magoli 15. Lakini baada ya mechi ya jana Yanga ilishinda dhidi ya Dodoma magoli 4 ambapo Stephane Aziz Ki yeye alijishindia magoli mawili, kitu ambacho kimemfanya aweze kufikisha magoli 17 badala ya mpinzani wake Feisal Salum kuwa na magoli 16. Kwa hiyo safari bado ni ndefu na bado ninaona kila mmoja na nia ya kuwania kiatu hiki cha dhahabu ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo mpaka sasa kuna tofauti ya goli moja, ambapo Aziz Ki magoli 17, Feisal Salum magoli 16. Bado mechi hazijaisha, maana Aziz Ki ana mechi mkononi, lakini pia Feisal Salum ana mechi mbili mkononi. Nani ataibuka kinara wa magoli ligi kuu Tanzania bara? Bado tuendelee kutega sikio ndani ya chaneli hii ni kuletea habari hizi, nitaendelea kukujuza kipi kinaendelea kwa habari ya mbio za kuwania kiatu cha ufungaji bora ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka msimu uliopita 2022 2023 kulikuwa na vita kama hii kati ya Fiston Kayara Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hawa ni wazee wawili ambao walipigana vilivyo, hatimaye tuzo za ufungaji bora zikatolewa sawa na kila mmoja alichukua kiatu kimoja baada ya kulingana magoli. Lakini sasa tunasubiria raundi hii ni nani ataibuka kinara, au kama itakuwa ni sawa magoli idadi yake yatakwenda kuwa sare. Je, itafanyika ile kama ilivyofanyika mwaka jana au safari hii kuna namna tofauti inakwenda kufanyika? Tusubiri hapa hapa, naam, tutaendelea kukujuza na kuletea habari za kitu gani kinafuata.